Juu ningepata tu kile nataka tu, tukiwakwamata tu kile kilimata tu, kufika raka tu, kuvuliana tu, kurukiana tu, batulihata tu, wache tu.
So leo ni Boxing Day na lazima ni jam na nyinyi jo. You guys jo, tumejua na miaka ngapi?
You guy tumejuana miaka mingi sana.
Yeah, you guys ushainipatiaga gift kweli jo?
You guy jo, wanaume wapeanagi gift.
You guys jo, situache za ovyo jo. Zi.
You guy, wanaume wapeanagi gift, you guy.
Hii lazima jo, you guys jo. Kwanza unajua unafaa kwa jo mnatoa hata ka gift alafu unaambia msee jo I love you no homo jo. Hata
Hey, you guy jo, I love you.
yeah, you guys, I love you no homo jo.
I love you but I'm not on Tinder.
Ah.
Yeah.
Mm.
Si ndio jo.
Yeah.
You guy, hey, raya zikisikia ukiambia jo mwanaume I love you jo, unajua kila mtu anakuchorea you guy.
You guy tuache homophobia.
Hmm?
Tuache homophobia jo.
Mm.
So, of course 26th inakuwaga ni Boxing Day.
Mm.
Raya zinafaa kufungua magifts na yeah, watu wajakuwa wakifungua magifts, so wacha gift ifunguliwe jo, inaitwa IkoNini, si ndio?
Yeah.
Yeah.
Na the weekend update. So kitu moja ile hatujabonga juu yake, ama at least tukianza hii session ni wacha tubonge juu ya kuna msali dedi anaitwa Gibson Gathu Mbugua. Si kwa tamjua kaka the prosecutor kwa Vioja Mahakamani, but of course raya mob zinakujua kama Lambert Wekesa, raya ya kuchoma picha kabisa.
Yeah. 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 Mm. Kuchoma picha you guy.
Yeah, so hu Gibson wote mkumbukaje?
Yeah. Gibson unajua alikuwa one of the most creative guys, unajua.
Yeah.
Yeye ndiye alikuwa the brain behind your progi. Because vile walitoka ilibaki imedidia tu hapo. Inakuaga, unajua bado inakuaga.
Yeah.
Mm.
Na watu wagani? Like different prosecutor, different.
Yeah, but I think hao ndo walikuwa wanaipatia hiyo face.
Yeah. Oh, okay.
So ilikuwa ni raya creative sana.
Mm.
Definitely. Maprogi mobs ilikuwa yeye ndiye amezileta.
Kaa gani apart from Vioja?
Nasema episodes za Vioja.
Oh, episodes. Oh, okay.
Episodes za Vioja. Like 80% mobs ilikuwa ni my ideas zake.
Yeah.
Because ilikuwa raya creative sana.
Oh, kuzata nini imenikumbusha, nikakumbuka ile time ya Shiti, vile Shiti alikama hapa alikuwa anasema like one of the funniest episodes za Vioja shai watch ni ile wewe ulikuwa umepelekwa kotini na kesi ya jua. Ukachoma picha kabisa. Sasa usiniambie Gibson alikuwa involved kwa hiyo.
Yeah, alikuwa involved. Unajua hiyo time ndo ile time yenye rap ilikuwa ina come through.
Mm. Mm.
Na mimi ndo nilikuwa boy, so mimi ndo nilikuwa nakastiwa kwa
Yeah, hizo ma roles.
hizo maprogi.
Yeah.
Mm.
Na alafu of course watu wengi watamkumbuka for a comedy show.
Maprogi mob sana.
So comedy show yenyewe ikiwa ni Vioja.
Mm.
So wewe unaweza kumbuka like maybe a few jokes aliyoimake zile hautaisahau.
Yeah. Hii raya unajua ilikuwa raya funny naturally. Alikuwa ni msee funny, lakini character yake kwa TV ilikuwa ni character yeah, serious.
Ilikuwa serious.
Lakini hata majokes mob, hata zile majokes mob nilikuwa napiga, yeye ndiye alikuwa anani direct. Na si mimi peke yangu of course, mpaka watu kama kina Makoha, kina Ondiek, kina Alexander, yeye ndiye alikuwa anawa direct. So kuna story moja alituchapia akiwa boys, young sana, akiwa mtoi, hata si boys.
Yeah.
Akiwa mtoi alienda Moshadha. Mm. Sasa kama wamekaa pale kitchen, vile kuna kwaga watoi kuna kakiti wanakalianga, kakiti kadogo sana. Kana konga specifically ni kwa watoi, akakaliangi raya bigi.
Yeah.
Mm.
And then sasa alikuwa amekalia kakiti, and then grandmother amekaa hapo.
Mm.
Kiraya.
Grandmother yake.
Grandmother yake. Sasa unajua since ni mtoi anakagua grandmother, and then ako honest. Unaona?
Mm.
Adanganyi. Sasa grandmother I think alikuwa hajaji protect ni kiraya.
Mm.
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 Sasa ashaona atoe comment. Kiraya unajua alikuwa ni raya wanai pia.
Mm.
So nasema grandmother yako amevaa ngodha.
Mm.
Hakuwa ampigilia ngodha, unaona?
Mm. Alikuwa amekaa ovyo.
Hakuwa ampigilia. Alafu unajua raya ni raya nai.
Si grandbuy aliona iko leo uko komando. Leo ni Terminator. Yeah. So vile grandmother alikuwa Terminator.
Grandmother alikuwa ako commando, so ile ikaona i-comment. Ikaambia grandmother ni aje? Naona ni kama umemwagikiwa na unga hapa. Mm.
Oh.
So inasema ilipigwa woya 3 days jo. 3 days jo, back to back jo.
Zi, acha, iko sure alisema na kisapere.
Zi.
So na kisapere.
Shosho we na moto uitekirwo ni mutu. Uitekirwo ni mutu. Ni shosho umemwagikiwa na unga hapa.
Wow.
Lakini hiyo ni funny jo.
Eh?
Sasa shosho alikuwa na keep ka bush tu ka white tu yani.
Jo kabush jo kawaida jo, alafu miaka zimempeleka jo.
Mm.
Akoleka, alafu hii raia ilikuwa ni raia ya Nai.
Mm.
Ilikuwa raia ya Ocha.
Yeah.
Jo amegrow up hapa Baha.
Mm.
Yeah.
So zilikuwa raia za kwanza kabisa zile wameharibiwa na Nairobi hao.
Yeah.
Mm.
So alikuwa anatuambia alionua wojo ya every member of the family.
Mm.
Yeah.
Kuna maanko baka walivuka jo river kuja kumuona.
Ha! Sasa yeye ndio anaambushiwa.
Ndiye anaambushiwa.
Eh.
Yaani mtu akiingia kwa boma, unasikia, ulisikia vile huyu aliambia shosho?
Eh. Eh.
Ati alimwambia aje ati, leteni kiboko. Raia inaonwa wo tena jo.
Eh.
Na iambiwi ni nini nimesema wrong. Haijambua motu ni nini inaendelea hapo.
Haiambiwi jo. Haijaambiwa jo, haikuambiwa.
Mm.
Hair waga zina change colors. Ilionwa tu wo yani.
Eh. Eh.
Lakini I don't think shida ilikuwa juu ya hair kuchange color.
Eh.
Shida ilikuwa aliona kule.
Aliona. Ale. Mali mama eh.
Aliona forest ya babu.
Jo, kwanza Babundi alikuwa na moto na yeye mbaya.
Yeah. Yeah.
Juu Babundi alimuona kwanza ile woya. Unajua kuna ile wowocha ile ya uchungu zile watu hiyo wanatumangwa.
Ya uchungu ja. Yeah.
Mm.
Nendeni mtafute kiboko ile ya keraya.
Mm.
Mnatukana.
Alafu sasa watoi wa ocha since walikuwa wapendi watoi wa Nai walitafuta kiboko ya keraya.
Ile ivunjiki by the riverside.
By the riverside jo.
Eh.
Juu kuna hizo manini zo utolewa ocha back of the tree kama bado
Mm. Mm.
Eh, eh.
ija dry.
Mm.
Hiyo back of the tree inakuanga kiboko.
Eh.
Mm.
Ikiwa bado inajua, ikiwa bado ni mbichi mbichi.
Mm. Mm.
Eh.
Sasa walienda wakakamna hizo back of the tree jo.
Mm.
Zimeshikanishwa kama 8 jo keraya jo.
Eh. Nauliza unga uliona wapi unga?
Unga uliona unga gani jo?
Eh, eh.
Ni wapi umeona wapi unga?
Yaani kwa hiyo macho zako haziwezi enda mahali kwingine.
Eh.
Unaweza ambia shisha yako kitu kama hiyo wewe mtoto?
Eh? Eh.
Hauna adabu jo, ilionwa wo jo you guy.
Eh.
Lakini hiyo, so hiyo ni story kali sana. Alafu story yote ingine pia aliwayopatia?
Kulikuwa na aristo ingine alitupatiaga time akiwa boys before I get married.
Kwa mhuni.
Akiwa mhuni, si unajua ukiwa mhuni hautuliagi jo.
Mm.
Sidhani kama kuna mhuni wanga anatulia jo.
Mm. Zi hata utuli.
Wow.
Mm.
Cheza chini jo.
Play down.
Mira yeye tuliangi.
Cheza chini bana, hapa tuko iko nini mzee? Cheza chini.
Eh.
So alikuwa hatulii jo.
Okay, eh. Mm, mm,
So siku moja walienda show fulani na raya fulani. Hiyo raya pia walikuwa comedian pia. Inaitwa Likobe.
Eh.
mm, mm.
Ile raya ilikuwa dwarf.
Eh, eh.
Ilikuwa ni raya moja funny sana.
Eh, eh.
Natural hiyo raya waga.
Eh.
Natural ilikuwa ni raya funny.
Mm,
So vile walienda hizo maeria ilikuwa kitambo sana.
mm, mm,
Eh.
Vile mnaenda kwa bar and then kuna kuwa nyinyi maceleb. Juzi raya zilikuwa maceleb. Ile tu watu
Eh, nakumbuka.
mm, mm, mm,
usahau, hawa sio walikuwa wanaingia kwa tao.
Walikuwa si ndio jo, walikuwa maceleb kabisa, 'cause kitambo ilikuwa everyone was watching them.
mm.
If you had a TV, hakukuwa na nini ama nini, hakuna internet, hakuna, lazima tu wa watch.
Yeah. Mm, mm. Haukuwa ati KTN sijui nini. Yeah.
Hawa sio walikuwa maceleb. Wakifika tao wanai shut down.
Mm,
Inakuwa huyu ako hapa, alikwambia kwa hapa, ako kwa hii bar.
mm,
So ma empress bado walikuwa tu ni kama sahi, ni kama Khaligraph ama nani ameingia area fulani.
mm,
So si raya bado vile ni mhuni kaamua kuchukua
mm,
Kuchotana.
kuchotana kuchukua empress.
mm,
Sa blanda huyo empress alikuwa na mtoi mdogo amemwacha kijani. Na hii raya iju, na hii raya ijui. Sasa unajua hizi raya ziko ni walevi, zinakunywa tei.
mm, mm.
Si raya ishaza majo na empress jo. Asubuhi anaamka jo ana belch jo maziwa jo.
Eh.
Jo.
Eh.
Kumbe alibaki amechukua dishi ya mtoi yote. Jo empress amezusha, hata kama mtu ni famous kwa haja gani ya kunywa maziwa ya mtoto amalize.
Kamtoya kakuwa hapo lakini.
Kamtoi jo akakuwa hapo jo.
Eh.
Lakini nakani kama alienda mtaa maziwa ikakataa kutoka jo.
Eh.
Sasa raha yake ya kawaida ni nini unakosa kunyonyesha mtoto?
Eh. Aja ni serious kwa nini?
Eh.
Mtu ataenda pale kwa kamtoi kalewe pia. Ile pombe ya the previous night je.
Eh.
Imekuwa hii raia na kabasi ilikuwa garaya moja fani sana.
Jo, alafu hizi raya zingine zilibaki zinaienjoy jo the whole day jo.
Eh. Umekunywa?
Ikienda kuitisha pombe naambiwa hapana bana. Ngojea kwanza maziwa idigest. Utatapika.
Eh.
Jo, ilikuwa ni story moja funny sana jo. Juu huyo empress Alibaki wamekutana naye bado tena before ajitoe.
Yeah.
Akamjenga za macho na akamwambia yenyewe niko na mtoto mdogo.
Mm. Mm.
Mtoto sijui ni wa miezi 6 ama kitu kama hiyo.
Oh. So at least akamwachia maziwa.
Mm. Mm.
Akamwachia maziwa, akamwambia nunua maziwa.
Kozingi.
Hiyo time kulikuwa baka na maziwa long life.
Yeah.
Mm.
Kabla hii maziwa ingine itokee kunywa hii.
Mm.
Yeah, jo. So, so lazima tu nini tusemeni rest in power.
Rest in power.
Just in power.
Yeah, to Gibson Gathu Mbugua.
Mm.
So tukienda kwa story zingine ni leo, apart from kuwa Boxing Day, kuna vile pia Premier League inarudi, si ndio?
Yeah.
Na hii of course imerudi like 8 days after the World Cup kuisha.
Mm.
Na the World Cup ikiisha kuna raya moja ilifurahia sana jo, hapa inaitwa Rapture. So tutaenda hapo jo.
Mhm.
Some of us are still healing.
Mm.
Najua. So lakini kumbe kuna drama ili happen. Mimi najua siku ngoja kuwatch like inauguration, sikupata nini, the trophy
Mm.
Mm. Mm.
presentation.
Mm.
Kumbe jo kuna raya jo isiyo ya kawaida inaitwa Salt Bae. Ilibaki imeenda pale jo nikaguza hiyo World Cup.
Mm. Mm.
Na imeleta drama mob sana.
Salt Bae ni hii raya ya chumvi ya kusprinkle.
Yeah, hii raya hii. Si ndio jo?
Mm.
So Mr. Ian, unajua nini juu ya World Cup? Like why are people outraged that Salt Bae aliguza?
Wale watu wanafaa kuguza that World Cup ni first of all if you've won it.
Yeah. Yes.
Second, kama wewe ni a head of state ama wewe ni like mbigi wa soka tuseme in your continent.
Yeah, yeah. Yeah, yeah.
Si ati FKF alafu ende upewe nini trophy.
Mm. Oh.
Oh, yeah, yeah.
Kama Africa, Oceania, America, yeah, those continents.
Oh, okay, okay.
Mm.
So Salt Bae alienda pale
Mm.
Yeah.
akabaki ameishika. Alafu unachiki kuna time vile alienda jo akaanza kuguza Messi jo. Messi amekatsika na shindwa ni nini jo.
Mm.
Mm, mm.
Alafu jo ashaenda pale jo na Di Maria, piga picha na Di Maria.
Mm.
Mm.
Alafu jo mchekile kuchoma picha jo. Raia imeshika World Cup.
Mm.
I think ni Di Maria ameshikilia alafu kiko
Mm.
Mm.
pale jo no. Anamwaga chumvi jo.
Hiyo si dishi jo.
Anamwaya chumvi kumwaya.
Yeah.
Salt Bae manzejo. Anamwaya chumvi alafu anamwaya mahali Afrika iko.
Mm.
Si hata amwaye mahali Amerika iko jo.
Gani?
Ame maintain jo Afrika. Ni kama sisi ndio tulikuwa swara yao jo. You guy alikatisia.
Eh, nasikia sasa ovyo jo.
Jo. Mm.
Yeah, ati mahali Afrika hii.
Eh.
Alafu wanasema alikiss mahali Afrika iko juu hufai kukiss.
Yeah.
Mm.
So wanasema it is not a big deal because he kissed Africa.
Na Afrika hatujai kashinda.
Jo.
Yeah.
Mm.
Yeah, so Salt Bae alichoma hivyo jo.
Mm.
Zile za nini. So saizi amekuwa banned from places mob kabisa.
Mm-hmm.
Like ma tournaments karibu zote. So akina ma Wimbledon, hizo ma World Rugby zote zimemwambia like you are banned from.
Mm. Kajitombe. Mm.
Yeah. So with that in mind pia mimi wacha nimetake opportunity. Salt Bae, you are hereby banned from IkoNini.
Eh.
Please visit Kajitombe.
Yeah.
Please visit Kajitombe.
Asiaje visit hapa hivi.
Si ndio jo?
Eh.
Kuna deluxe tickets
Eh.
Mm.
to Kajitombe just for you.
Mm.
Si ndio? So tukitoka kwa stories za Salt Bae, nataka tubonge juu ya vitu kadhaa zile zimehappen.
Mm. Mm.
Kama the KCPE results zilitokea
Mhm.
Mm.
na nini. So Mr. Ian, story ya KCPE ni nini unakumbukaga juu ya Primo eh?
Yeah. Ni pressure tu haziko as a life, like without KCPE is the beginning and the end.
Yeah.
Like if you fail you're doomed.
Yeah, yeah. I think wewe ndio ulikuwa unanipatia story ya kuna rahaya fulani mlikuwa mnasoma nayo ikadunda.
Kuna raya ilifika form 1.
Yeah.
Well, hakupata marks presentable.
Yeah, yeah.
As in ni zile raya unaona like marks moja ya nini ya raya iko top ni average.
Yeah. Yeah.
Mm.
Yeah.
Ni marks zote za hii raya juu maybe mawako na 10,
Yeah.
Mm.
hii ingine ni 4 2. As in
Eh.
Ni kuchoma kuchoma.
ni kitu na calculate tu hivi haraka haraka.
Mm.
Raya ilifika form 1 basa is one of the biggest nini au yu mse uchukua kama spare part ama zile ndai ziko written off.
Yeah, yeah.
Anaziconvert, anazikinda tena, anaziunda upya.
Yeah.
Yeah.
Oh. So unapo mkichoma picha yeye yuko sawa.
Lakini yeah. Yeah, I wish I had his marks, man.
Yeah.
'Cause
Hajai kutolea za ovyo.
you was ovyo.
Yeah.
Like, nakuonanga mikono zinaanza kuwasha. Ati zile makofi tumewapigia parade.
Yeah. Yeah.
Yeah.
Na sasa hiyo unafaa kumpigia makofi ya maisha.
Sasa niambia nile ukienda kumgotea high five, usinisalimie na nguvu, bado mkono haijaheal.
Yeah.
Raya ziko na za ovyo jo.
Oh, ile kuonyesha, but 'cause I think it's also he might show it in a different way, but it's also a good thing kuonyesha wase that just because msee amefail KCPE haimaanishi jo ni the end of life jo.
Yeah. Mm. Yeah. Mm. Yeah, it's not the end of.
So you guy, KCPE
Yeah.
You get KCPE, unajua mimi nakumbuka I think nilikuwa
kalikupelekaje kwanza?
kalinipeleka mbaya because
Yeah.
Mm.
unajua sisi tulikuwa kuna unfairness because ikikuja kama kwa kompo tulikuwa tuna kama nakumbuka KCPE tuliambiwa our dog na si hatukuwa na dogi, so niliandika tu mbwa koko.
Mm. Yeah, dog.
Manze niliwaza jo,
Yeah.
Yeah.
nikajikuna naona raia nyingine inaitwa Wanjoi, nikuitisha tu makaratasi jo ikienda.
Yeah.
Walikuwa mababi jo.
Kwa uliandika our dog eats sugarcane.
Yeah.
Yeah, tunashindwa hii ni dogi gani?
Mi nilikame up tu na story.
Yeah.
Na nilikame up na story za kiraya.
Yeah, yeah.
Our dog has been cut tail. Unajua mbwa koko ilikuwa imekatwa mkia.
Eh.
It's bad.
Mbwa koko ilikuwa imekatwa mkia ndio ikuwe kali. Hizi ni raya za ghetto, ikuwe vicious.
Vicious.
Eh. Hiyo ndio ilikuwa reason.
Yeah. Yeah.
Hiyo inakuwa reason ndio mbwa koko ndio siingize mkia kwa haga.
Eh.
Yeah. Yeah.
Oh.
Yeah.
Kabaki tu kama iezi wo. Si unajua kuingiza kwa haga inamaanisha ina protect the balls.
Mm. Mm.
Eh, eh, eh.
Mm.
Si umwe zingone.
Mm.
Sijaijuaga hiyo. So ati hiyo inakuwaga reason.
Yeah. Yeah.
You get.
As long as hizi feature balls inaonyesha iko tayari vita.
Iko tayari vita, as long as siwezi ficha.
Iko
Yeah, okay.
So niliandika nikachoma, nilifail jo kiraya.
Kompo ulipata? Ozi, max ilikuwa over 700. Ulitandika ngapi?
I think nilikuwa nachezea kitu kama so tatu na.
Yeah, ndio kaitwa Maina wa.
Maina Wanjigi jigi.
Kwanza nilikuwa the first one kuitwa. Unajua huko mimi ndo nilikuwa ni kama mimi ndio chopi.
Yeah.
Yeah.
Hizo raia zingine zilikuwa zinachoma jo you guy jo.
When our dog has been cut tail.
Jo wadogo wazinkate. Alafu ile saa prime wenye nilikuwa
Mm.
Yeah.
first border. So nakumbuka tukibonga story ya first border hapa.
Mm.
Yeah, yeah.
Alikuwa ni antirada. I think ma first border wote kwa machuo mob walikuwa ma antirada.
Yeah.
Mm.
Alafu sasa ile raya ilikuwaga nini? Ime ni kama index 1, juu kulikuwa na hizo index.
Mm.
Yeah, yeah.
Ile raya unajua ilikuwa ina iharas mbaya.
Mm.
Yeah.
Alikuwa anambia usiponiandikia jo answers usukume kwa karatasi chini jo utaona.
Mm.
Hiyo sasa ni ki first body sasa.
Saa ya kuenda home wewe utajionea jo.
Mm.
Yeah, yeah.
So raya ilikuwa inaandika andika tu nini kitupa kwa hizo
Mm.
Na hiyo raya bado iliweza kupita kweli?
maloka chini. Hiyo raya bado ilianguka mbaya jo.
Yeah.
Na bado ile raya nini number 1 bado ilionwa wo.
Yeah.
Atulinipatia vitu wrong kwa nini?
Because pia ukimpatia exact same things mnaweza kuwa nini wote.
Mm.
Ndio mnaweza tolewa.
Mm. Me, I've been a victim of that because I was small, niko na mwili ndogo, but well, kulinganisha na wengine nilikuwa somehow chop.
Yeah. Yeah, yeah. So kwa sure.
Kulinganisha na wengine.
So iko mwili ndogo akili ndogo.
Yes. So nilikuwa na hizo, sometimes nilikuwa na madeadline hazijuani.
Mm. Mm.
Kwani unajua nini nini, ama tuseme the whole class imeulizwa kitu and then sasa it's either wewe umwambie ama uchapwe.
Mm.
Juu ni zile mudi ako kwa ile row, kama ujui kiboko, kama ujui kiboko, and you only had one answer.
Yeah, yeah. Mm. Mm.
Na umepea na wapi?
Yeah, yeah. Yeah. Raha yako ilikuwa inaitwa?
Umepea hii
Hii raha ilikuwa na kuhara siku inaitwa nani?
nani? Jemo.
Oh, Jemo. So mpatia jo Jemo ule msee. Umepatia ule msee answers, eh? Ukashindwa jo kanaendaje.
Yeah, bana. So inabidi sometimes una take the fall, unaumama viboko, lakini juu usha trade answer zako zote for safety ya kwenda huko.
Yeah. Because nini, Raptor umesikia jo hii raya jo kuna chuo jo Western wame reject results jo.
Sijasikia bado.
Yeah, jo kuna results jo zilitokea.
Mm.
Juu ya kukopi ama?
Hii I think ulicheck hiyo story.
Mm.
Ilikuwa ni Olive.
Ni Olive, ni chuo inaitwa Moi
Walikuwa na copy ama nini?
Zizi. Ni chuo ni Moi DEB Primary School.
DEB.
So kitu ili happen ni results zimetokea, alafu like the top student I think alikuwa na 360.
Mm.
Na sinajua kwa hiyo chuo alikuwa na expect top student anaenda kuchapa so 4 na So jo ako like, this needs to be
Mm.
Mm.
reject. Mpaka nini MP ametokea jo, anasema jo results zikuwe
Mm. Mm.
Mr. Didmus
remarked tena.
Mm.
mwenyewe.
Yeah, na yeah.
Oh, Didmus.
Yeah, he did his maths.
Mm. Mm.
So akaona.
Si ndio? Yeah, jo. So ni hivyo jo.
Ah, yeah, you get eh?
Akaona ni kweli.
Results zimekuwa rejected.
Eh.
Mm.
Ushaisikia maisha yako yote results za exam zimekuwa rejected?
Mm.
Mm.
Ah, sijawahi sikia lakini niko sure mastudio wabambiki.
Mpaka watu. Yeah.
Mm.
Because hao ndo watarudia bado kudu.
Yeah.
Mm.
Ah, niko sure kwanza huko vile huko ni Western.
Mm.
You guy na vile Western inakuwa raya jo, iko
Yeah, yeah.
Mm.
standard 7 jo, lakini ni big jo you guy.
Yeah. Ni kabuda fulani.
Inaanza kukatia mode.
Yeah.
Unanipeleka ache mbio na jana ulikuwa na wewe. Mode anashindwa nini?
Eh.
Hizo raya za Western jo.
Nice.
Mode jo ametoka kulala kwa raya ingine na anakuja kufundisha hiyo raya. Ni raya iko standard 7. Uliwacha blouse yako kwangu madam. Kodaro.
Eh. Hesabu tu ndio haijui, lakini
Eh? Eh.
Yeah.
nini na biology iko sawa.
Well, anatomy.
Reproduction you guy yako sawa.
Anatomy, yeah.
Mm.
Mm.
So raya zime reject results.
Mm.
Mm.
Alafu najua jo hapo jo na natry kuimagine jo, like in another universe
Mm.
Mm.
kuna jo kamtoi kanaitwa Raila.
Mm.
Alafu kamtoi kamefail kaka reject results.
Mm.
Natry kuimagine vile niza kuwa serious.
Eh.
Naweza kuwa poetic.
Eh.
Alafu nini, head of education kwa hiyo world ni raia anaitwa Moses Kuria.
Mm. Mm. Mm.
Yeah.
Hai.
Eh.
Yeah. In a parallel world.
Gaga. Ah, ujinga wezi. Lakini ujinga wezi leta hapa.
Eh, eh. Sasa unataka kusema ati turudie KCPE tena?
Yeah. Yeah, alafu we ni for ni standard 8.
Eh? Eh.
Hata ushaenda kutahiri kweli, yeah. The foreskin misreads the mind. Unajua, ala mtu anajua kama
Eh.
Yeah.
kamaliza class 8 most probably akajadiliwa.
Eh.
Yeah.
Yanaishia jo.
Mm.
So kuna hiyo. So kuna hii chuo ilikata results, which ni upumbavu jo, because
Mm. Mm.
Mm.
I don't think anything can change.
Yeah.
Mm.
The only thing ni inafaa kuwa basi huko results zingine za Bungoma ziko aje, because I think ilikuwa Bungoma.
Mm.
I don't know ilikuwa
Mm. Mm.
Mm.
This was just one center.
Mm.
You know, if it was like five centers, eh? The truth of the matter is, it's either they walitilia maanani maybe extra curricular activities, wakasahau kusoma ama wakasahau kuwaibia.
Mm.
Ama kama sima mwalimu ndiye
Yeah.
Mm.
aliwafundisha vibaya.
Yeah.
Ama COVID pia ilifanya watu hii, you know.
Lakini unajua COVID ingeaffect watu wa 2021 more than
Mm.
Mm.
2022.
Mm. Mm.
So mimi nafikiri pia huo mode tu ndio anafaa kuangaliwa. Ni wajibu gani ulipewa watoto wetu?
Mm.
Mm.
Yeah.
Patajua kamode kanatandikwa jo mablo azijuani.
Juu unajua kuna mabuda wengine, kama kuna buda mmoja. Hii story sijui kama ni ukweli ama ni vako, but tulikuwa tunaambiwa kuna buda mmoja alienda jo kubargain school fees.
Mm. Mm.
Juu mtoto alikuwa anatoka tu last.
Mm.
Mm.
Yeah.
Na kitu moja funny ni raya ya Western.
Yeah.
Alikuta tu headmistress, sijui ni principal ama ni headmistress.
Mm.
Kwa ofisi. Sasa huyu mtoto vile anakuwa tu last last. Mnaweza nikapunguzia school fees kidogo.
Yeah,
You guys.
aze kujipanga mapema na hustle zingine.
Jo, anza kujipanga mapema jo.
Eh.
Alifukuzwa jo kiraya.
At this rate itabidi afunguliwe hardware.
Sasa,
Unajua yani
Eh?
Eh.
itabidi afunguliwe hardware, so unaanza
Eh?
Mm.
tu kunegotiate mapema.
Eh. Na ni raya moja ilikuwa serious jo.
Yeah.
Mara ikifukuzwa jo Wochindi alikuwa anaambiwa itoe. Nasema sasa kama analipa school fees pamoja na mtoto wa number 1 anatoka mwisho. Wewe unaona hiyo ni haki kweli?
Ah, hiyo si kutenda haki.
Hiyo si haki. Hiyo si haki hata kidogo.
Haki ya Mungu.
Kila mtoto akuwe na school fees.
Eh.
Tupigie Didmus.
Jo. Si ya kawaida you guy.
Eh.
Alafu kuna kuwaga na hiyo sasa ile period ya sasa kungoja.
Mm, mm,
Siku hizi unajua mnangoja nika SMS. Time
mm.
Mm.
yetu hakukuwa na SMS, kuna bidi lazima uende chuo.
Ah, zizi.
Yeah.
Ya lazima uende chuo uchukue document eh.
Si ndio?
Yeah.
Mm.
Kitambo jo hakuwa na SMS. Lazima
Mm.
Mm. Umeenda chuo.
uende chuo ndio na result.
Alafu unajua ukiingia tu kwa gate ulikuwa unajua tu kupata nini.
Mm.
Yeah.
Kulingana tu na salamu.
Mm.
Yeah, za mamode.
Ah, wazazi wa nani?
Mm. Mm.
Karibuni. Ah, hi.
Yeah.
How's the Christmas?
Eh. Eh.
Yeah.
Mm.
Hiyo mmepita hapo mnaambua kwa ofisi ni pale.
Mm.
Yeah, hakuna zile ma congratulations.
Hakuna salamu nini.
Yeah, juko umepita lazima ikue.
Mimi mlikuwa mnajaza dawati hapo.
Achiki mwaka raya uinuliwa jo. Ziko, amepita, Alafu unajua shida mamto hizo hiyo age ni chafu.
Mm. Mm. Mm.
So umeinua raya ingine chafu jo. Hapo unajua kuna kuanga pia na hizo. Zile like the top student, inabidi jo hizi raya bado ziko chuo, mnaomba muinue.
Yeah. Mm.
Alafu nitapata ile raya zinajulikana mtafail nyinyi umeambiwa endeni muinue.
Mwende muinue.
Juu hata mkiumia shingo si mbaya.
Eh.
Kichwa haijabeba vitu mingi.
Mofa.
You guys, raya jo haijaoga. Yeah, pia raya haijaoga jo. Uko zile za.
Eh, jo. Alafu sasa unajua socks ndio zimebembea hapa jo.
Jota hakuna hiyo time.
Eh, alafu jo njumu zinatupa jo kutupa. Alafu celebration haiishi jo. Inazidi kutake long na wewe ndio mbeba raya.
Yeah, 'cause unajua pia iko huko juu inauliza, what will you be?
Eh.
A pilot?
A pilot.
Shino hii. Hii harufu ukienda nayo huko juu sitaangusha ndege. Kiingia na hii harufu kwa cockpit.
Eh.
Haiwezi,
Mm.
so kulikuwa na results zimetokea za nini, na kitu naweza sema ndio kwa maparents, kwa saizi niko sure kuna maparents wale wanatuwatch na watu wao wametoka kudo 8.
Mm.
Usikuwe na hizo pressure za kipumbavu. Unajua wewe fanya kazi, ukifanya kazi vizuri mtoto wako chochote kile amepata bado ataendelea kimaisha.
Yeah.
Unajua hiyo ni kitu pia responsibility moja tukubaliki.
True. Na pia to nini career advisors. Unajua na before exam unaitangwa nini hizo maforum za career talk na nini. Well, saa hii kuambia mtu huyu asome akuwe daktari, that makes sense. We living in a digital world. Kuna software developments na nini. Yeah,
Yeah, you can be anything.
you can be anything.
If the kid wants to be a doctor, sawa.
Yeah, juu narrative haija change. What do you want to be? Neurosurgeon, sijui nini.
Yeah, najuanga hizo jo.
Mm.
But raya jo inasema neurosurgeon. Hizo ndo raya jo unaendanga pale Kenyatta jo unalia jo, zinakuangalia tu.
Mm.
Because yeye alipata tu A.
Yeah, but
Mm.
Alafu akaambiwa it's easier to get a job in medicine.
yeah.
So saizi naweza kuambia jo kama una plan kuwa doctor, kuna watu si doctors, watu self-employed, watengeza do ya nguvu kabisa na risk lives za wase.
Mm. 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 Mm.
So tukitoka hapo acha tubonge juu ya story kadhaa zimehappen US.
Mm.
So story ya kwanza ni kuna story tulikuwa tunabonga na Ian na ikajicorrect, kumbe I was right.
Mm. Mm. Yeah.
Kuna raya ilishoot huu member wa Migos anaitwa Takeoff.
Mm. Mm.
Mm.
Alafu vile hii raya ilishikwa wakigo through
Mm.
Mm.
computer history yake
Mm.
Mm.
wakafind raya ilikuwa imegoogle jo,
Mm.
Mm.
am I a suspect in the Takeoff murder?
Mm.
Mm.
Cheki jo, raya jo ili google
Mm.
Mm.
Eh.
am I a suspect, alafu after kugoogle am I a suspect,
Mm.
Mm.
instead of hata ingoje 3 hours kabla igoogle the next step ni
Mm.
Mm. Mm.
ika google can I fly out of the country with a fake plane ticket?
Mm. Mm.
Like si ndio, yani hii raya ni zile raya inafaa kuget like
Tukajitombe. You get it?
Eh.
the dumb motherfucker of the year.
Mm.
Yeah. Award.
Yeah, dumb motherfucker of the year award.
Eh. Eh.
Eh.
Like watu jo, Google inasumbua watu kwa nini jo?
Mm.
Mm.
Yeah, Mr. Ian.
Yeah. Au msee alikuwa anataka kuona anakulia wapi Chris.
Kuna vitu za Yeah.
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 Akaona ni the land of Kajito.
Kuna jua kuna suspense ingine huwezi kaa nayo.
Yeah.
Uko like, okay, that happened. Watu wakasema ni accidental, but ili niacha na image gani?
Yeah.
Can I just take a look kidogo? I think because you need a suspect na nini na kesi na you have a pending case.
Yeah.
Unajua uko solo and you have a lot of thoughts.
Mm.
Na huwezi share na family. Na huwezi uliza like, hey, ni aje majamaa? Nyinyi mnaona kama mimi ni suspect?
Mm.
Yeah. So Mr.
Eh.
Racha, ushai Google kitu ufai ku Google?
Yeah. Ah, mi ni googler you guy.
Yeah.
Mm. Eh, niko na juzi niko na Google hiyo red thighs, how to know a red thighs woman.
Mm.
So red thighs, nimekuwa nikicheki historia
Mm.
Mm.
red thighs na sija understand.
Red thighs ni kujua kama ule demu uko na yeye atafanya ukachore you guy.
Mm.
Yeah.
Juu kwa Wasapere ukikutana na red thighs unakachora you guy.
You.
Mm.
Either physically,
Oh, ni kitu ya kisapere.
Si lazima.
financially.
Yeah. Mm.
Oh, okay.
Mm.
Yeah.
Mm. Ni issue ya Wasapere peke yake.
Yeah.
Mm.
Eh, ni issue ya Wasapere. Hata ukimari na uanze kupata swara.
Mm.
Mother anakwambiaga, "Eh, chunguza, chunguza.
Mm.
Lakini sasa sinamaanisha unatafuta tu kadem ka dark skin fulani basi.
Labda uko na." Mm.
Mm. Is it?
'Cause red thighs na assume ka light skin bro.
Red ties ni hiyo tu.
Yeah.
Like Ni dem yote mwenye anakunyonya do.
Yeah.
Naweza sema vile Robo huisema anakumimina.
Mm. Mm.
Yeah.
Ni ile anakusqueeze yani till
Mm.
So bala kukunyonya, unasema bala kunyonya mboa na nyonya do.
the last coin. Yeah. Ananyonya systems.
Oh, kuzima kwa nikicheki stories je, red thigh woman nini.
Yeah.
So niko nashindwa.
So yeah.
Kuzingekuwa tu mnamaanisha red thigh, mnamaanisha ati hivyo tu literally. Tu mjaka na vile mjaka wanapenda light skin. Ingekuwa hey, a girl tu.
Mm. Mm.
Ah. Itakuwa zile za it's not, you're not even a red thigh.
Zi.
Pa. As you can see, you're a red ass. Come here.
Mi nimezigoogle hivyo red thigh woman, lakini nikaa Google pia wana rada.
Yeah.
Unajua hii ni story ya Wasapere peke yake, so ni kama hakuna raya mob kwa hii world zina Google hiyo story.
Yeah.
Mm.
'Cause mi nakumbuka vitu niligoogle nikiwa muhuni. Siku hizi mufurahia sana the fact mi si muhuni jo.
Mm.
'Cause unajua ukiwa muhuni mtu ishigi maisha like you live on the edge.
Mm.
Yeah, ile design maybe raya ka Rapture inaweza jua juu ni raya ya reggae.
Mm.
Barrington Levy, you living dangerously, living too dangerous for me.
Mm. Yeah.
Sasa kija.
Yeah.
So mi kwa kajo pale na Google jo, niko zile the signs and symptoms of,
Mm.
Kaswende.
naandika jo kaswende. Alafu naangalia jo. Alafu sasa hiyo nimetoka kuchapa na kavu, naangalia 3 days later nangoja jo, niko like, imekuja ama haijakuja? Jo, mpaka
Nothing umepata appears,
Mm.
si ndio jo?
will appear.
Hakuna zile. So
Ukiona tu appear.
So kuna hizo. Alafu unajua with time pia unapataga hata si kaswende peke yake. Mko sure mnataka kusema mjai Google symptoms? Time za kuwa umekaa uko like, naumwa na mgongo jo.
Mm.
Ah, mi ushaigo.
Vile mgongo inaniuma.
Mm.
Okay, unaangalia tu like
Yeah.
Mm.
back pain can mean.
Mm.
Alafu ninakaa kwa Google jo, Google nakwambia back pain can mean leukemia and
Yeah.
Mm. Eh.
tuberculosis and AIDS. Uko like, nakufa.
Yeah. Ama pimple, ati stubborn pimple on shaft that won't disappear.
Yeah, jo.
Eh.
Nasikia hiyo.
Na hiyo ni gani? Hiyo ni personal.
Umesikia jo?
Hiyo ni personal hiyo.
Sikia vile imesemwa.
Mm.
Stubborn pimple on shaft that won't disappear.
Mm. Mm.
Yani kwa Kiswahili sanifu amesema kuwa amepata pimple, tuita kipele.
Okay. Kipe.
Eh.
Kipele kisipopotea unachokipata juu ya kende
Mm.
Na kinasumbua.
ama juu ya mbo, na kinasumbua akili. Alafu kapata ni
Eh. Mm.
Eh?
kaswende.
You get.
Yeah.
Unaambiwa like kwanza wanakuletea manini mapicha zingine
Mm. Mm.
Yeah.
na like when you should go to the hospital.
Oh, okay. Lakini
Mpaka unaanza kuona mpaka hata hiyo pimple inareappear tena na inaanza kuitch.
Mm.
yeah.
Because unajua ukisoma symptoms, you what you read ni za unaenda ukitransfer kwa mwili.
Okay. Lakini sasa unajua finally the secret is out.
Mm.
Yeah.
Reason nafanyanga tuwekagi Ian mbele ni because lazima itch the pimple.
Mm.
He has to scratch.
You guy disappeared, you guy.
He has to scratch the itchy pimple. Unajua unasikia hiyo?
Nimesikia jo hiyo ya pimple just sijaisikia raia ina Google.
Yaani ushai notice kuna time ile Rapture unaweza kuwa uko hapa tu unatumia bundles zako.
Mm. Mm.
Shtukia bundles zimeisha.
Mm.
Ni Safaricom imeshtuka mpaka wakatransfer bundles zako.
Mm. Mm. Eh.
Twitter, like, he's going through so much.
He needs some response.
He's going through so much.
Eh.
Let's make sure his pages load faster. Because hakuna kitu mbaya kama umesearch stubborn pimple alafu ianze kuload.
Eh, yeah, man. Eh. Mm. Mm.
And you're using stubborn internet.
Ay, hiyo stubborn people jo, hiyo ni personal.
So lakini yeah, no, now a serious note,
Mm.
Yeah.
Mm.
did the stubborn pimple disappear?
Yeah, it did.
Mm.
Actually, I don't know.
Mm.
Ni uto tu nothing fender bender.
Mm.
But si ati nilienda hosi nikaambiwa ati imeisha.
So take ilikuwa personal.
Mm. Ni kwa personal hiyo, ni personal ya kiraya.
Yeah.
Ai, zi.
Ni personal ya kiraya.
Juu nishaienda place, eh.
Mm.
Kuna time nilikuwa itchy itchy hivi. But sasa sikuwa najua like because of boxers na nini. So hii place inakuanga imepack.
Yeah.
Kuna heat mob. And sometimes unaweza kuwa na rush. So I didn't know that hizo rush zinaletwa na nini, na maybe cheap boxers na heat.
No.
So unaanza kuitch itch.
No. So nataka kusema sisi watu jai each tunavaga expensive boxers.
Mi nimeenda hosi nikaambia
Mm.
Alafu vile
Mm.
No, see.
amesema ati ichi ichi.
Mm.
So na hizo siku ukisikia ichi ichi ya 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 uko
Mm.
I was the ichi ichi yaya kaka.
na relate, eh? Ichi eh.
Ah. More fire you guy. Ni kama
Yeah.
But
kutoka boil kwa haga jo. Unajua hakuna kitu uncomfortable kama hiyo.
ah, yeah.
Mm.
So ushaipata boil kwa haga?
Hey, you guy jo. Kwa haga jo. Kukata weight jo, unajua watu walikuwa wanashindwa ni nini huyu kijana anapiga kelele. Unajua nilikuwa zile choo unalipa. You guy nilikuwa nasumbua. Kuna buda alinibishia mlango.
Mm,
Juu unajua ilikuwa ni struggling juu ya struggling.
mm,
Kwani ilikuwa wapi?
Hmm?
Kundule iko hapa katikati.
Mm.
mm.
Si unaona vile haga kameshikana hivi you guy.
Boil ilikuwa wapi?
Sasa you guy, sasa vile haga kameshikana hapa juu mali tishu mtu upita nayo ndio kuna boil juu you guy.
Ukislap na nguvu hiyo. Eh.
Sasa niko hapo buda wako ni nini wewe bwana, tunataka kutumia choo.
Yeah.
Alafu unajua
Acha kuzaa kwa choo, eh?
ni mwanaume ama ni mama wako hapa ndani? Sasa niko juu unajua ndio uweze kujirelieve poa,
Yeah.
Mm,
lazima haga ikae design fulani na
mm,
Yeah, yeah.
kuna boil hapo.
mm,
Alafu sasa hiyo boil unajua the more unado hivyo the more inatoa mausaa, you know,
Yeah.
mm,
because inakuwa tight, haga inakuwa tight. Nakwambia jo boil ya haga jo.
mm. Na ukiguza kidogo tu hivi.
Mm, mm.
So Ian, lazima tuulize, how did you Google it?
Mm?
Uligoogleaje? Eh?
Big fat, very very big. The crack of dawn.
Unajua uzuri ya boil, kuna jina ingine ya kizungu boil. So rahisi kikupata ukigoogle inaweza kuwa
Lakini unajua boil alafu uandike buttocks.
Mm.
Ama boil alafu uandike bum.
Mm.
Lazima raya zitashindwa tu ni gani.
Hiyo time siku Google nilipata tu information ya slums.
Yeah, yeah.
Rare fulani.
Yeah. So slums walisema itritiwaje?
Waliniambia before ive finya itahama.
Yeah.
Nikafinya ikahama.
Ikahama ikaenda wapi?
Ilihama ikakuja round hapa, I think hapo kwa shingo hapo.
Sasa ilitoka kwa rasa ikakuja kwa shingo.
Kwa shingo.
Yeah, yeah, acha wewe.
You guy inahamanga you guy.
Zio hama.
Haya. You guys hiyo ni advisory.
Inaweza hama kutoka kwa rasa iende kwa shimo.
Mm.
Yaani kwa shingo.
Mm.
Ni kama kwani hiyo ni immigration.
Yeah, ama hapa kwa armpit. Mm.
You guys ni kama kutoka Kenya kwenda US. Acheni zenyu.
You guy jo hujui kuhamisha boil jo.
Yeah.
Hiyo si ndio kuhamisha boil jo.
Cause ikifinywa.
Na sasa kwa shingo pia si ni serious bado.
Huh? Ah, kwa shingo unajua ni at least haga jo you guy.
Ama ni
Unajua jo choni jo choni za umma.
yeah.
Alafu watu walikuwa huyu kijana anapigaga nduru hapo kwa choo. Mmechunguza huyu kijana kama ako sawa.
Yeah.
Hizo unatoka. Hata vile anatembea huyu.
Alafu nasikia siku hizi inaweza kuwa serious utoke kwa chuo kitembea fani. Unajua watu wa LGBTQ hawa wamekuwa wengi sana.
Eh.
Ni watu wa maajabu.
Manze niko na bahati hiyo time hakukuwa na hizo ruma.
Mm.
Niko sure lazima ningehamishwe Githare. Ah, tutakubali bwana.
Mm.
Mtu amepiga nduru kwa choo tena ametoka anatembea fani. Huyu ataharibu vijana yetu hapo, huyu inaonekana huyu anagawa.
Inabidi je ujipe shughuli.
Jo, so boil kama hiyo ndio njaro you guys.
Oh, yeah, so.
So nilikafinya kabla bado akajaiva.
Yeah, yeah. Yeah.
Kaka shift.
Oh, kaka shift kakuja shingo jo. Yeah, hiyo saa so hiyo ilikuwa ni hiyo story na vitu wase Google. Alafu still tukistick na US jo, kuna mse anaitwa Takeoff jo. Umesikia jo Takeoff, si Takeoff, Tory Lanez.
Mm.
So Tory Lanez inasemekana alishoot dem anaitwa Megan Thee Stallion.
Mm.
Alimshoot mguu. Alafu sasa alipatikana guilty on Friday. Alafu anasema na face up to 22 years in jail. 22.
Mm.
So you guy, unajua there is only one convict hapa jo. Wewe vile ulifikishwa kotini ulikuwa una face how many years?
Ah, you guy unajua hizi crime ndogo ndogo hazinaga story mob. Ni vile tu jaji ameamka.
Yeah.
Ulifanya nini?
Ukipata tu jaji ameamka vibaya, huna bahati.
Kumbuka story ya Iraya ilikuwa the lookout guy, alafu ilikuwa inasema ati haikuwa ina snitch.
Mm? Mm.
Yeah.
Mm.
Lakini sasa on the D-Day ulipatikana ukitransport vitu.
Mm. You guy unajua sasa sana sana kwa slums, raya ndogo ndogo, juu time tulikuwa wa young teenagers.
Vitu zimeiba. Yeah, yeah.
Hizo ndo safirisha kitu kama radio ya wizi. So unajua ubaya usafirishe radio ya wizi alafu na raya hiyo area ilikuwa imeibiwa radio kama hiyo.
Yeah, yeah.
Mm.
Oh.
Ilikuwa ni kiraya hivyo jo you guy.
Alafu kasiko wrong,
Mm.
Mm.
Ian, Kuna vile raya za hip hop huisema
Mm.
Mm.
like I was looking at football numbers.
Mm.
Mm.
Unajua?
Mm.
Football numbers jo.
Mm.
Mm.
Ni uko ma 25 25 to life.
Mm. Mm.
Unajua sasa sijui football numbers.
Mm.
Sijui kama maanishaga jazi za futa. Unajua sijaangalia jazi za American football
Mm. Mm.
Mm. See 25 quarterback or
kuona
Mm.
something.
jo.
Mm.
I don't think I was number 1, si ndio?
Mm. 88.
Like acha nione NFL jersey jo. Nione kama kuna we, so kuna zile like doing football numbers. I think inakuwaga but nachiki hapa kuna 8.
Mm. 73.
Lakini kuna mpaka hizo 90, 26, 12, 17.
Mm.
I think hizo numbers
25 to life.
Mm.
za juu ni high kushinda nini.
Yeah.
Kaskorong kuna kuga no story ya looking at football numbers.
Mm.
So uko na look at football numbers
Ah, Z you guy. Z you guy. Ilikuwa sijui ni mvua moja ama mvua mbili hapo. Hizo unajua ukipiga kitu kaa 6 months unatemwa. At least kitambo ilikuwa hivyo.
Mm.
So ulitemwa ilikuwa
Sahii haiko hivyo. After 6 months.
Mm.
ulitemwa na Moi ama oh.
Mm.
Presidential pardon.
Presidential pardon. Presidential pardon anyone mwenye ako I think below 1 year.
Mm.
So kama for example umeshikwa sahii, umefungwa 2 years. Next year mwezi wa 10 wewe unaachiliwa. Ilikuwa ni kiraya hivyo.
Na kwa sasa kwa hiyo tuseme umefungwa 6 months, alafu umefungwa 6 months maybe leo, alafu next week kuna presidential pardon, unatoka tu next week.
Hmm? Raya zote za 6 months zilikuwa zinatoka. Zilikuwa zinatoka. Zilikuwa ah.
So kuna raya jo uingiaga pale, 1 week ishatoka.
Eh.
Mm.
Ishatoka kiraya.
Oh. Yes.
Alafu unajua ilikuwa ile enzi yenye unajua sasa watu wakiwatch Mbulu hawajui kitambo jo you needed a permit kuona TV jo
Mm.
Nakumbukaga hiyo ujinga
Yeah.
you guy.
jo.
Yeah.
Hakukuwa na nini ama nini?
Ile ya KBC.
Wapi receipt?
Hmm?
Eh.
Ah, si receipt jo, receipt
Kuzota.
Permit.
iko lakini sasa lazima ukuwe permitted ku hiyo permit ilikuwa inaendewa KBC.
Eh, permit. Eh. Mm. Kuview.
Inakuwaga mpaka leo.
Mm. Mm.
Like Brito.
Mm.
Mm.
Like sawa si kama sisi tukistream BBC legally, waga inakuuliza do you have a permit?
Mm.
Mm.
Alafu unaniambia, jo, mimi niko Kenya, yes.
Mm.
Natumia jo, yes. Hiyo kuuliza jo.
Yeah. Mm.
Eh.
Do you have a permit?
Mm.
Oh, hiyo ni sheria ya majuu.
BBC.
Eh.
Yeah, BBC inakuwaga nayo pumbavu. Ambia jo mimi niko na permit wewe.
Eh.
Mm.
Mbona niuliza swali ya kipumbavu?
Mm.
Yeah. So
Hata radio.
Eh.
but sasa cause au tumiaga hiyo do
Mm.
Mm.
cause BBC saa ina run ads.
Mm.
Nacheki vile kaa Kenya KBC na run ads,
Mm.
Mm.
BBC run ads.
Mm.
Mm.
Nacheki. Kwanza hii ni raisha wa KBC. So unaonaga KBC ni aje?
Mm.
Like comes
KBC. Ah, KBC si unajua mi ile kitu tunajua ni hizo permits zilikuwa zinaendewa KBC. Raya zilikuwa zinakuja kupanga line. Mm.
Zizi kile nakuuliza ni like ukiangalia difference ya KBC na BBC, kama msee wa KBC unafeel aje?
Mm. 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 KBC unajua blanda yake ilikuja ikachukua system ya hizi TV zingine. Unajua ya KBC originally ilikuwa tu ni local because our need ads ni kama BBC inakuga funded na gava.
Mm. Mm.
Kila employee mwenye anafanya job huko analipwa na gava. So kitambo walikuwa wanaweka tu only local, lakini walikuja wakashikwa na hii euphoria ingine ya international soap operas, vitu tu mob unajua.
Soap operas.
Juu hata kama ni news za KBC zilikuwa ni za kiraya, ni za gava peke yake.
Mm.
Kama sasa for example ni Ruto ndio rezo, wataanza tu from beginning to end zile vitu zenye amefanya leo. Ilikuwa hiyo ndio bulletin. Kama aliamka
Ilikuwanga hivyo.
Rais Daniel Toroitich arap Moi.
akaenda
Ilikuwanga mtukufu Rais
mm,
Mm.
Daniel Toroitich, alafu akishamaliza naibu wa rais George
mm, mm.
I thought.
Saitoti. Alafu unajua naibu ilikuwa ina change kwa naibu wa rais
Mm.
Mm, mm, mm.
Musalia Mudavadi, ilikuwa ina change kabisa hii naibu, but
Eh.
Eh.
mtukufu ni kale karungu tu.
Mm.
Alafu niko sikia tira yako ina watch, unajua
Eh, eh.
Mm.
hivyo?
Raia ilikuwa ina watch you guy.
Mm.
Mm.
By mistake mwanze na story ingine si yake.
Mm.
Hey. Hiyo time ndio utajua joka anaendaje.
I think yeye ndiye alifanya wase wakachukia hiyo station because haikuwa inafaa kuwa hivyo.
Mm.
Haikuwa inafaa kuwa hivyo but the moment tu watu walipata station zingine zenye hazianzi hivyo wakaona ni kaa hiyo ni change.
Yeah. 'Cause KTN ilitushtua. Vile
Mm.
Mm.
KTN ilianzaga bila hivyo.
Mm.
Unashindwa juu hii station ni gani?
Mm.
Ita survive aje? Ita
Huh?
Jo.
survive. Eh.
62.
Siku za kina ilikuwa Njoroge Mwaura.
Mm. Mm.
Mm.
Njoroge Mwaura yuko wapi?
Mm.
It's
Yuko tu bado.
Yuko tu you guy, yuko tu.
still there. Mm.
Alafu Catherine Kasavuli pia alikuwa,
Mm.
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 Lydia Manyasi.
Fayaz Qureshi.
Ah, manyasi you guy Kasavuli.
Nakumbuka Lydia Manyasi. Lydia Manyasi alitokea sasa mimi sana nikiwa katikati ya dole vizuri.
Nakwambia. Eh.
Mm.
Afu ile kalikuwa kasupu.
Mm.
Mm.
Nilikuwa nakuwa na black and white jo, nimekufa jo.
Mm.
Mm.
Niko like Lydia Manyasi.
Mm.
Mm.
Mimi na wewe kwa nyasi.
Kwa manyasi.
Yeah, jo, sitaki kujua jo.
Nilikuwa na kacheki you guy.
Alienda wapi kwa sasa ni mother.
Hata sijui mahali alienda, but si nakumbuka tulikuwa tunaenda kwa neighbor kuona hawa madha jo.
Mm.
Yeah, walikuwa madem hiyo time jo.
Walikuwa madem kasavuli jo hapo, you guy jo ameweka ka lipstick, you guy hatuoni color but tunajua ni lipstick.
Yeah, jo.
Eh.
Alafu kuna Lydia Obu, ni Linda Oburu ama Lydia Oburu?
Kanaonekana kako sawa. I think ni Linda Oburu. Yeah.
Kuna alafu apart from yeye kulikuwa na nani tena? Kathleen Openda.
Kathi napenda.
So Kathleen Openda Kaskorong I think alikuwa na dread.
Mm.
So ilikuwa inabidi avae, ati avae ka wig juu azifiche. 'Cause hiyo time unajua ilikuwa bado dread hazijakubalika vile zinafaa.
Mm. Mm.
Yeah, those were the days jo. Alafu sasa ndio wakaanza kutuletea mpaka Wahindi jo. So kulikuwa na Fayaz Qureshi. Kulikuwa ni Fayaz Qureshi ama? What nani?
I think so. Nakumbuka hiyo Kureshi, yeah.
Mm. So Fayaz Qureshi or something. Yeah.
Alafu kulikuwa na Zain Verjee.
Mm.
So Zain Verjee ndiye akabaki ameishia
I think CNN, yeah.
CNN.
CNN jo.
Mm.
This was before Larry Madowo jo.
Yeah.
Yeah, jo, those were the days.
Mm.
Nakumbuka jo Zain Verjee jo alikuwa akisoma ka news hapo. Raya jo. Mtoto ya Muhindi. Unajua si raya mob Githeri ilikuwa zimeandikwa na Wahindi jo.
Yeah.
Ni huyo najua baba yake, raya zinadanganyana tu.
Yeah.
Na hakuna buda unajua jo.
Alafu unajua kitu kwa funny na hizo TV.
Mm.
Like tulikuwa na violent mpaka na TV zetu jo. Tulikuwa na TV pale una watch TV imekataa. Cha! Chapa kofi. Ilikuwa shh, unaitandika kofi iko poa.
Eh,
Ni kama TV inakusikiza.
eh. Mm.
Unaona sasa nani iko, unamwona akiwa clear mbaya, anaitwa so those are the
Yeah.
Nakumbuka hiyo time history ya unajua area zilikuwa zinawekwa kwa mabati kwa slums.
days. Yeah, yeah.
Mm.
So ulikuwa unapata saa ingine mmeona reso paka juu ya neighbor imekaa jo
Imepita na area.
pita na area jo kiraya.
Yeah.
Unapata jo nyinyi jo mnatafutana na hiyo paka jo mbaya jo.
Yeah.
Ilikuwa ya brown.
Yeah.
Hiyo paka ilitukatisia jo, unajua sasa nyinyi ndio mnafukuzwa.
Yeah.
Mm.
Watoto nini muangalie area. Area.
'Cause pia kitu ilikuwaga serious ni mi nakumbuka hizo siku nilidiscover kitu
Eh. Eh.
like hii, nini hii hanga ya nguo.
Mm. Yeah.
Kuna vile ukishikilia kutoka niingizaga kwa ka Great Wall.
Mm.
Na vile ka Great Wall, unaicheki Great Wall hapo nyuma
Yeah.
Mm.
kuna shimo kubwa alafu
Yeah. Yeah.
Na kingine kadogo.
kashimo kengine kadogo,
Mm.
Yeah.
unakaingiza tu hapo kwa kashimo ndogo hivi, alafu sasa unaitwist tu kidogo, alafu na ile time huku na twist iko kwa hii position ni iko umeshikilia iko clear, ukiachilia haiko clear.
Mm. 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 Oh, iko damu yako ati inakunyonya damu.
Unaona, hiyo imekubaliana na damu yako. Yeah, hiyo signal imekubaliana na, so inabidi ukashikilia jo ukikawatch.
Eh. Eh.
Unakawatch jo hivi jo.
Eh.
Saizi tumegrow up, saizi like you don't even need all that bullshit.
Mm.
Na unid and then sasa zingine unapata.
Si hata hizi ma knob za kuadjust volume unajua zilikuwa zinaenda zinang'oka.
Yeah, yeah. Yeah.
Saa lazima mngeweka change na pliers.
Si ndio? Alafu mkichange na pliers, hapo mnaweza get every specific notice.
Yeah.
Eh, eh, eh.
Kuna time kuna ruka channel zingine. So hiyo time KTN sijui ni channel 62. Umeenda hivi jo umeipita jo.
74.
Yeah, sasa ni kuirudisha.
Eh. Mm.
So kuna time ungeirudisha alafu snap back.
Mm.
Tuko alikuwa unajua hiyo.
Eh.
Like mnaweza kuwa mna watch KTN alafu zike kaka.
Eh.
Kamerudi back to KBC.
Eh.
Ilikuwa ni kiraya mbaya sana. Alafu hizo nakumbuka kuna time kulikuwa na hizo aerial zilikuwa inaona tu channel moja.
Mliwaga naka ka mm. Mm.
Unapata ati hapo mahali tumeweka sasa ni KTN clear.
Yeah, nakumbukaga hiyo.
Tukitaka KBC tena mna sijui mna turn tena aerial another direction.
Yeah. Mna sijui mna zinaangalia Ngong Hills.
Yeah. Kulikuwa na hizo siku hiyo.
Mm.
Jo sahii kama unaona TV una flip hivi, kuna raya kaa sisi jo ulikuwa unapanda kwa mabati, ulikuwa na talent jo.
Mm. Mm.
Ni hapo!
Mm.
Wachilia hapo, wachilia hapo. Unaona raya.
Alafu by the time unafika chini ishaharibika.
Mm.
Imeshaharibika na tunarudi tena juu jo.
Mm.
Yeah.
Mlikuwa na kale ka screen kenye mlikuwa mnakaongeza
Kulikuwa na ako jo. Kuna ka screen.
ka magnetism.
Kuna ka screen fulani ati kama mwezi afford TV colored unakaekelea. Alafu unacheki so kuna color specific. So blue, red, maybe yellow. So unachungulia ati yenyewe raia ilianzisha hiyo inafaa kutandikwa. Inafaa kutafutwa.
Haikosi ni msafiri fulani alikuja akasema unaweza bandika hiyo kitu hapo juu ya
Yeah.
Eh, I think ni
TV kuwe colored because niko sure.
Yeah.
magnetism ikiinterfere na nini na hiyo screen, eh? So ilikuwa inaleta those waves Za rainbow rainbow.
I think ilo nafikiria juu yake basi ilikuwa complex.
Ama
Kulikuwa na ingine
sinasema ni ka screen kanaekelewa juu ya Great Wall.
Mm.
una hiyo hakuna magnet, ilikuwa tu ni glass
Eh.
Mm.
imepakwa rangi you guy.
Kwanza ilikuwa ni plastic jo.
Ilikuwa tu ni plastic.
Huku nakumbuka huku ni blue.
Yani imepakwa, yeah.
Mm.
Paka unashindwa ni ya kazi gani?
Mm?
Eh,
Like huku ni blue, green, yellow, alafu umekaekelea juu mbele ya screen.
Mi kwanza nakumbuka siku ya kwanza jo kuicheki.
eh,
Nilifurahi je, nimeona TV colored.
Imebambika.
eh.
Nimeona TV colored. Unajua hiyo time jo you guy.
Mm,
Black and white ndio ilikuwa kusema.
mm,
So ukiona TV colored ilikuwa ni kitu ya maana sana.
mm,
Eventually unakaa unaona TV color unashindwa hii ni ujinga gani niko naita colored tu.
mm.
Cheki tu. Those were the days. Yeah. Alafu tukitoka hapo hata tubonge pia juu ya vitu kadhaa zile nimecheki.
Mm,
Kuna hii story nilifind ikiwa funny sana. Ati 1993 kuna raya jo ilienda ku rob a glue factory.
mhm, mm, mm,
Alafu after ku rob a glue factory time ishachukua mpaka do
Mm.
mm,
ikihepa
Mm.
mm, mhm,
cause ilikuwa na haraka, ikagonga container ya glue.
Mm.
mhm,
Alafu ikadunda kwa glue yenyewe.
Mm. Mm.
mm,
Alafu unajua ilikuwa weekend jo.
mm,
So imedunda saa to.
Mm.
mm.
Ilipatikana Monday jo kwa glue. Jo ilikuwa imeenda saa to after. Inapatikana Monday asubuhi jo. Ikatolewa kwa glue straight to jela. Alafu jo.
Talk about having sticky fingers.
Yeah, jo. Ama zile za Ian za ovyo za sticky situation.
Eh.
Yeah, sticky situation.
Yeah, that dude was in a sticky situation jo.
Ah,
Yeah.
mm.
You guys ushaifikiria jo hizo wizi. Kuna zile wizi waga za kipumbavu zile unapatikana tu unashindwa utajiteteaje jo.
Eh. Mm. Mm. Najua hizo wizi you guy jo. Ulikuwa umeenda umechora, unajua sasa hao ni wale waizi wanakuwaga. Sana sana ni wale waizi mafalafala. Unajua wizi pia inataka akili.
Yeah.
Mm,
Wizi itaki tu keraya, ati unaenda tu hivyo keraya.
mm, mm,
Inataka akili. Sasa unaona kama raya kama hiyo ikiwa na rada.
mm,
Kosi imenikumbusha hii raya ingine, mlionaga hii raya iliingia kwa construction site kuiba.
Ikiwa na rada. Mm.
mhm,
Ulikuwa nafikiria hakuna watu.
mm.
Mm.
Alafu ikapata raya ziko huko ndani, raya za construction.
Ziko break time.
Eh.
Nakumbuka
Is it?
Mm.
zilitandika.
Mm.
Kuna raya fulani, one of these African countries jo.
Mm.
Mm,
Raya iliingia, ile imeenda kuiba,
mm,
Mm.
ya. Alafu unajua vile I think umesema, I think raya zilikuwa lunch break, zikaiona ya.
mm, mm, mm,
Alafu kuiona juu ni mwizi, ikapanic ikaanza kutry kuhepa.
mm.
Zikaihepesha juu ile time inaenda jo kuruka jo kamguu kameshikwa, alafu imerudishwa chini
Mm.
Wow, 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 wow.
jo. Raya ilitandikwa jo.
Mm, mm,
Alafu ikanikumbusha kwa story pia niliona hii wiki
Mm.
mm, mm,
ili happen Nigeria. Kuna raya jo ilikuwa inaiba Nigeria.
mm,
Ikashikwa, alafu ikamwambia tusikutandike katika.
mm.
Mm.
Uliona hiyo video?
Zii.
Raya imewekewa ngoma jo. Ina kama inataka kama na moves.
Eh.
Alafu ukisoma kwa comments, raya ziko like, at look at the look on his face, he does not believe his dance will save him from a beating. Unajua, kosi ati when you are a great dancer. Unajua ungekuwa great dancer
Yeah.
Eh.
in 2022, ungekuwa somewhere on TikTok making videos.
Mm. Yeah.
Yeah, maybe,
Mm.
Lakini if you're out there on the streets, raya jo ilifanya Nigeria jo.
yeah.
Ay, ay, ay.
Nigeria wagana za ovyo.
Mm,
Ati because apart from hiyo raya kudance, kuna story pia nilichekiwa hapa Nigeria.
Kuna kugaraza ovyo sana huko. Eh.
Kuna raya pia ishaishikwa.
mm,
Kuna raya waishikwa Nigeria, iko imeruka electric fence.
mm.
Mhm.
Jo ziliambia jo tuonyeshe vile uliingia jo.
Mm.
Unajua inatandikwa
Mm.
Yeah.
ikionyesha
Eh.
Mm.
every step successful step ta, alafu inaendelea.
Eh, eh. Eh.
Raya jo iliweza kutoka electric fence.
Eh. Eh.
So vile ilifika ile side, of course katoka Nigeria.
Eh.
Nigerians wako na za ovyo je.
Ay, ay, ay.
Yeah, you guys wewe umeishi ghetto.
Eh. Mm.
Unaona raia imeiba maybe kaambiwa punishment si kiboko.
Mm.
Ama Kenya ni kiboko tu.
You guy jo, Kenya jo ni time jo. Sijui ni kwa nini jo Kenya raia zinakuwa na hasira hivyo.
Mm,
Hata kuna time nini watu wengi walikuwa sojo zile watu wengi wanakuwa na matairi za gari zile mzee.
mm,
Zile kucheza cheza nazo.
mm,
Madingo alikuwa anavunja watoi mbaya nikiwa mtoi.
Mm.
Bado unacheza na hiyo unapigwa kibare mbaya.
Yeah.
Because unajua ndio death sentence ya mwizi. Jua
Silete za ovyo jo.
Eh.
tupa hiyo tire kwa mto, unasikia? Tutaki kuona tire hapa.
Yeah. Oh.
Juu unajua Kenya jo you guy.
Kakinuka jo.
Kenya jo kinuka jo you
Kakinuka.
Yeah.
guy.
Eh.
Mm?
Kila kitu ni mchango.
You guys, they make you.
Mm.
Na inakuanga mchango ya 2 minutes, kila kitu ishapatikana.
Yeah.
Eh.
Kabisa. Mm.
Yes, ndio raia usikiaga ile za leteni mafuta.
Eh.
Hey. Raia ilikuwa imededi jo,
Ndio hiyo.
Mm.
inaamka jo, iko like Jesus has nothing on me jo.
Eh. Eh.
Raia ina resurrect.
No.
Hey.
Mm, mm, mm.
Nashinda jo kanendaje.
Juu kuna raya moja nakumbuka zilikatisianaga mbaya.
Mm.
Ile raya ilikuwa inaonwa mob justice.
Mm.
Alafu kuna raya hapo ilikuwa inaitwa Mwadha.
Yeah.
Apparently si unajua hii raya zinajuana, lakini raya si dingo.
Yeah.
So hii raya imebitika, imevunjwa na mamawe nini nini, ikacheki hivi ikaona hiyo raya inaitwa Mwadha.
Mm. Mm.
Ishatoa zile za Mwadha utawacha wani made.
Mm.
Mm.
Hii raya iko na wewe ndio unaitwa hivyo.
Eh.
Mnakuibaga na yeye. Raya iko simjui, simjui.
Eh.
Siitwi hivyo. Raya iko hapo chini, usiwache wani made.
Mwambieni ile ja nikihapo chini za toa
Eh. Eh.
Eh.
gani?
Eh.
Mwambieni aonyeshe ID. Kama mwadha ametembea na ID jo. Anaweza shangaa.
You guy jo, alikuwa majo na hiyo raya jo.
Kuzaya zitakutandika.
Nishaisikizaga hivyo. Kwanza tuseme you guy never appear kwa mob
Eh, jo. Mm. Mm.
Yeah.
justice.
Mm.
Yeah.
Juu raia iko pale hivyo ikucheki seme ras.
Mm. Eh, jo.
Yeah, yeah. Kwanza mimi niza kwa jo ni rasi.
Eh, jo.
Jo niko like, iko nini bwana, iko nini bwana?
Ras mwambie jo.
Eh, alafu sasa blanda hiyo raya ilikuwa muulizeni mimi si mwizi bwana.
Yeah.
Eh, hiyo raya iko ni waniulize nini? Waniulize nini?
Lakini pia ene kanyaga humo. Unajua
Acha mwadhara jo.
Eh?
time kikuita tu unasema nini wewe? Ile siku niliambia ukuje nitengeneze stima kumbe ulikuwa ni mwizi eh.
Eh?
Pia una inabidi jo ubaki umenini jo hiyo raya.
Kanaweza kakugeuzia. Yeah.
Eh.
Mm.
Alafu kuna story pia ingine pia nilicheki ilikuwa interesting. Ati Pakistan
Mm.
Mm.
raya udedishaga scorpion.
Mm.
Mm-hmm.
Alafu zinazismoke.
Mm. What?
Unacheki?
Mm.
Mm. So Pakistan jo raya zina smoke scorpion jo.
For leisure ama?
For leisure.
Mm.
Alafu tukismoke scorpion hiyo high will stay away for around 10 hours. Yeah.
Mm.
Yeah. So jo kile Pakistan inahitaji ni nani jo? Steve Simple Boy jo.
Mm.
Mm.
Scorpion za huko zinaitisha Steve Simple Boy. Vijana tuwache mihadarati.
Mihadarati.
Eh?
Yeah, jo.
Mapandre.
Yeah, jo.
Hapana, tuache mihadarati.
Yeah. Yeah, ndio tukue fresh barida.
Eh.
Mm.
Yeah, like hizo scorpion jo uzazipata jo zina dance fresh barida jo. Si ati jua nini ama nini. Juu zinajua like you they end up liking Steve Simple Boy. Will stay alive. Yeah.
Eh, juu unajua kwanza ukipiga hesabu vile kumada scorpion ni ngumu. Unajua kumada scorpion si rahisi jo.
Yeah, jo.
Mm.
Yeah, yeah.
So inakaa raya za huko wale mapedla wa kuuza hizo drugs wako na skills because unajua scorpion bado iko na hiyo poison yake.
Mm. Yeah.
Mm.
Yeah, yeah.
Ile makarao wanaweza kuja
Mm.
Mm.
waachilie tu hizo wadunge tu kiraya.
Mm. Mm.
Atoke huko amenini jo.
Eh, watoke huko wamedungwa hizo mapoison za scorpion.
Baina kuonyesha jo raya usmoke.
Mm.
Yaani raya uamwagaje.
Mm.
Mm.
Like niamua tu leo wacha nidedishe hii kitu,
Mm.
Mm.
nichome, nichukue hiyo nini nionekane ta.
Mm. Yeah.
So ni either hiyo ama maybe kuna time kulikuwa na scorpion pahali,
Mm. Yeah.
Mm.
raya zikaamua kuzichoma,
Mm.
Mm.
then zikakuwa high.
Mm.
Zikakuwa haya.
Sikuna raia hutumia sijui venom.
Maybe kitu hiyo.
Mm.
Sijui ya nini.
Mm.
Oh, yeah, snake. Ku get high pia.
Yeah, sijui anaimix na nini.
Yeah. Oh. Alafu kwanza talking of getting high, majuzi tulikuwa na tunafanya live tukiwa na Ian, alafu tulikuwa na huyu best yetu mmoja jo alikuwa ana smoke, ana vape.
Mm.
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 Anaitwa Nubian King.
Mm.
Nubian King jo, iza jo, hii ni information jo tulipata baadaye jo. So according to hii information, men who vape are
Mm. Mm.
Mm.
more likely to suffer from erectile dysfunction.
Mm.
Mm.
So fikiria jo juu yake jo Nubian King jo. Kama
Mm.
Mm.
unataka mzee asisimame,
Mm.
Mm.
endelea kuvape jo.
Mm.
Mm.
Yeah jo.
Mm.
Eh, hata sigara inasemekanaga hivyo.
Yeah.
Mm.
Eh, fegi.
So So you guy anataka kujitetea ni sigara ilikuwa inafanya una disappoint bibi.
Ah, zi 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 zi, you guy. Ah.
You guy alikuwa na smoke sigara, alikuwa kaka chimney mbaya.
You guy, lakini unajua mimi nilikuwa najitrust jo, you guy.
Yeah.
Juu unajua raya zinakata maji waga, unajua hii tei tunakata, you guy.
Yeah.
Kuna vile wanasema game sprinkliwa kidogo na ka ecstasy.
Yeah.
Mm.
Oh.
Tei mob hapa hivi Kenya. Imesprinkliwa tu kiasi na ka ecstasy.
Eh.
So huwezi kuwa na hizo mashida.
Oh, sikia
Raya mob zisha complain. Zikasema, sasa wanatuuzia pombe bwana iko na ecstasy. Unajua raya mingi, wacha niseme zile raya nye ama watu kama maprofesa hivi wale wanajua stories za ma chemicals.
Mm.
Yeah.
Wanasema tei mob za Kenya si pure
Si pure.
Mm.
alcohol kabisa.
Mm.
Imeongezwa kwa ecstasy ndio ma customer.
Oh, okay.
Mm.
Wachangamke.
So wacha, we'll take your word for it.
Okay. Yeah.
Yeah.
Yeah. Yeah.
You guy uko na rada, you guy.
We'll take your word for it.
Ai, kwanza
Mi nilikuwa na rada.
Yeah.
madem, you guy. Ai, madem wakata maji jo, you guy.
Mm.
Na kwa gani hiyo ecstasy inaanza kuoperate.
Yeah.
Okay.
Alafu unajua leo tunabonga juu ya vitu mob za kisayansi jo. So pia hii raya jo tuambie jo. So umesikia hii story ati mosquito ikikubite, yo suck blood.
Mm.
Alafu ikishamaliza kusuck blood kabla ishia inanyora ndio inaishia jo.
Mm.
Yeah, jo. So unaweza sikia hii time imekudunga, kumbe hujasikia uchungu.
Mm. Niko flash.
Ile time imekojoa, ile mkojo ndio inafanya yeah.
Oh, so hata ikifura ni choo imejaa.
Yeah, jo. You guys jo, ukisikia hivyo. Yeah, ukisikia hivyo jo unafeel aje you guys? Tumekuwa tukitembea tu na mkojo ya
Mi na feel Africans jo walijua hii siri kitambo. Ndio maana hizi ma forehead kiss hatupeagi watoi na mabibi.
Mm.
Kuanzia kitambo ulikuwa tunasikia harufu ya mkojo. Unasikia mkojo ya mosquito, unaambia madam, ai, if you want a forehead kiss,
Mkojo wa mosquito.
Mm.
enda mtoni kwanza uoge. Unajua kitambo ilikuwa ni hiyo.
Yeah.
Mm. Mara saba.
Mtoni kwanza uoge mara 7, alafu urudi. Siwezi nikakiss mkojo ya mosquito. Hata wewe mwenyewe unajua.
Na by the time anafika mosquito zimejaa kwa hao.
Mm. Mm.
Mwenyewe zimekukojolea kila pahali.
So ni kukojoa pekee ama pia they take a shit?
Nasema mostly zinakojoa.
Mm.
Yeah.
Mm.
Una notice mostly mtu ukatry kukatandika jo.
Mm.
Kumbe time jo kashamaliza jo.
Oh, kashamaliza kukojolea.
Mm.
Yeah, jo.
Oh, lakini mkojo yake si ati harmful ama nini, ni sawa.
Ni harmful, si una nini? Si uko swollen. Eh.
Yeah, unakuwa nini jo. Lakini unajua hizo ni zile madharau jo.
Mm.
Like I have dominion over everything. Unanitumia kama choo.
Mm.
Ah.
Mm.
Najua like unaweza bonga na mosquito jo.
Yeah.
Yenyewe mosquito zishai kujamisha mpaka ukabonga nazo jo.
Mm.
Hii jo kuna time jo zime nikatia jo.
Nicheki ka video fulani. What do you call mosquitoes in your language?
Yeah.
Sa karaya kanasema, we don't call them, they just come and bite.
Yeah, jo zinakuwa ziza kuharakisha mpaka uwakishe lights.
Yeah.
Unajua?
Mm.
Lazima.
Cause kitu fani ni ukiakisha lights waga zinatulia.
Mm. Yeah.
Ukizima zinakuja.
Zinakuvamia.
Yeah.
Yeah.
So jo zinakutandika mpaka unawakisha lights uko tu tafadhali jo kwa jina la Yesu Kristo.
If you're there, you know yourself.
Yeah.
Anopheles, you know, yeah.
Yeah. Anopheles basi siku hizi zimepunguka kiasi.
Anopheles zimepunguka.
Mm.
Yeah, that's why siku hizi hatushiki malaria ka kitambo.
Mm.
Oh, sasa because
Mm.
Yeah.
unajua mosquito, kuna time nilikuwa na neti na bado mosquito zinaingia.
Mm. Mm.
Yeah.
Mm. Ulibuy na net.
Kumbe ni anopheles. Ah, zi ni anopheles jo.
Mm.
Yeah.
Kanafunga jo mabawa na kanaingia jo.
Mm.
Yeah.
You guy.
Mm.
Hiyo ni net gani?
Eh.
Hiyo net yako hiyo uko umenunua Githurai.
Ilikuwa ni fishnet.
Jo, ilikuwa na shimo bwaku bwaku kidogo, ilikuwa na shimo bigi kidogo.
Yeah, jo. Alafu hizo nini zinaingia, wasa tumetoka Githurai. Tukifurahi wa KFC kama kufurahi, because hizo ni gani jo?
Mm.
So
Unajua kuna siku nilikuja na ka empress fulani, kananiuliza ati, mbona umeweka neti na mosquito bado zinaingia?
Mm.
yeah.
Na kambi hizi mosquito unajua zimezoea hii neti, yani tumeishi nazo hapa mpaka zikajua kuingia.
Mm.
Kwa hivyo usione nini.
Mm.
Na bado kakakugawia tu.
Mm.
Bado aligawa tu.
Asi ni kashoro ka gitari you guys. Sasa fresh nampiga tu vile ananipiga.
Yeah. Ngono tu ndio starehe.
You guy ni ngono tu ndio starehe you guy. Yani every neighborhood,
Yeah.
Yeah.
wacha niseme kila ploti. Kwanza siku kama Sunday.
Mm.
Siku kama Sunday hivi kwa slums. Raia mob waga zinajua jo.
Yeah.
Usisalimia salimia wasichana kwa barabara.
Mm.
Because anaenda kwa keja ya msee.
Mm.
Mnaweza katisiana raya mbaya.
Yeah.
Juu raya unajua zinangojea manzi ya kuja, alafu wewe ati umemstopisha kwa njia jo you guy. Jo, wo zinatokeaga Sunday.
Yeah.
Eh.
Tafuta dem yako, ni nini unasimamisha bibi za watu na sio ni manzi yake.
Unaleta jam.
Juu unajua blanda moja na ghetto inaweza kuwa aliingia box, alafu raia ingine msimamishe yenye na kaiko
Eh. Mm.
Better.
iko better.
Mm. Mm.
Abaki ameanza kubonga na hiyo raia.
Yeah, so maybe alikuja kwako kapata kona kale ka great wall.
Mm. A great wall with an extension.
Akapata kwa Ian kwa na kale ka extra screen.
Juu unajua kuna trick moja hii najua hii anaimezea.
Mm.
Raya za ghetto zilikuwa kama bado wanatumia sahi.
Mm.
Yeah.
Radio ni kitu ya maana sana kwa maboys.
Mm.
Sasa since hatukuwa na ganji ya kubuy system, unabuy katenje tule tudogo na amp
Mm.
Yeah.
Eh, tule tu
na nini. Alafu sasa keja inaga mabeshte.
Mm.
Yeah.
Keja ni kufuli, hakuna raya uingia. Kwa system yangu juu ya 70K. Kumbe ni ya kuvuta madem jo. Unataka kumbe ni mtego.
Yeah, 'cause nakumbuka, I think ilikuwa maocha kuna design raya zilikuwa zinadu na get hii speaker kibigi, alafu jo inaekelewa juu ya nini inaitwa ni nyungu, alafu sasa kale kawaya ka base kamepita hivi, so jo ile nyungu ndio sasa
Mm. Mm. Eh, imechimbiwa chini.
ndio iweze ku breathe jo, ndio iweze kunini, jo inaitangwa jo poverty aguan.
Eh. Mm. Mm. Mm.
Poverty ya bwana, jo mi jo nilipataga tu Empress.
Oh, ulikuwa na ka base fulani.
Juu unajua ma Empress wanataka kuja kuona hiyo tenje.
Yeah.
Mm.
Jo nikienda kama kwa kinyozi hivi kwa duka, unajua wanasikiaga hiyo volume.
Eh. Mm.
Nyumba yako inagonga, sema hiyo system mimi nakwambia ai. Wale watu wako na hiyo system Kenya ni wanne.
Mm.
Yeah.
Today mtu hiyo area tunasikia raia iko na system.
Alafu you guy talking of that, wewe uliwaibai nini? 'Cause kitambo jo Safariation was a guan jo. Uliwai tumia tenje ya ndai kwa hao? Aje ira juu hizo.
Jo.
Nazijua.
Yeah.
Tenje ya ndai si hiyo sasa ndio tenje yenye.
Yeah. Sizo ndizo zilikuwa matenje.
Yeah, jo. So mi kuna moja nakumbukaga tulipataga pale kuna hii place inaitwa Oakshow kwa pale Ngara.
Yeah.
Unajua? Rapture.
Anaimezea?
Tupataga jo ingine hapo jo ilikuwa kifiki hivi jo.
Mm.
Ilikuwa inachuna.
Mm.
Alafu jo siku moja jo tushaamka jo ishaenda hivyo. Kusahau inafaa kutumia DC.
Mm. Mm.
So kuna vile tuko tunaenda nini na waindiwa in a different way, transformer.
Mm. Mm.
So hiyo transformer ndio transform from AC to DC.
Mm.
Kitu kaa hiyo.
Mm.
So ziko zinakaa mtu zinakufa at some point. Yeah, but nakumbukaga jo hizo siku jo.
Mi nilikuwa nazo hata sasa bado nilikuwa na tenje ya ndai kwa keja.
No.
Yeah.
Nataka kupatia hiyo raya yangu kisha kuwa bigi.
Yeah. Oh, ndio wabaki amenini.
Mabaki akiwa nayo unajua hiyo ni poa kupatia raya kaa hiyo boys. Anze nayo unajua.
Yeah, yeah.
Unajua radio
You guy join 2022 jo. Gani hizi? Mnunulie Bluetooth speaker na phone.
Eh,
You guy nataka ajue zile original safariation za mbuyu.
unataka learn electronic.
Sasa ende mpaka atafute tape.
Unajua sasa hiyo ni tenje na kuaga nayo, sijawahi tupa na sina raya ya kupe.
Yeah. Yeah. Oh. Na alafu ni at CD ama ni tape?
Ni ya CD.
Yeah. You guy jo ende atafute CD tena. Aban CD tena.
Hapana.
Si atasikiza tu radio.
Yeah.
Hata shughulika na kuweka CD.
Hawa watu hii siku hizi wanasikiza radio kweli jo.
Sidhani jo you guy, lakini ni sawa tu.
Alafu tukitoka hapo wacha tubonge juu ya Turkey. Turkey back in the days, Istanbul specifically.
Mhm. Mhm. Yeah.
In the 1930s, kulikuwa na kitu cho ati walevi, kulikuwa na raya zilikuwa zinasimama mbele ya bar.
Mhm. Mm.
Kazi specifically ilikuwa kwa kubeba walevi.
Mm.
Unajua kuna bebwa na nini jo? Kikapu jo. Yeah, jo umetoka kulewa, raya iko na kikapu bigi, unaingia ndani, inakubeba inakupeleka kejani.
Mm. Mm. Yeah. Umelewa kikapu.
Yeah.
Eh.
Jo napeleka mpaka kejani jo higa. Yeah.
You guy, hiyo ni kitu ya maana.
Yeah.
Mi ningekuwa najifanya tu nimelewa every day.
Yeah. Raia kubebe.
Ningekuwa najifanya tu nimelewa daily jo.
Lakini lazima uchote, si taxi ya free.
Oh, haikuwa sare jo you guy.
Si free, si sare. Yeah. Lakini sasa ndio shida ni ile raya moja imelewa mpaka iko, sikia kukojoa sasa.
Oh.
Mm.
Like, yeah, sikojoe kwa kikapu wewe.
Shukisha.
Yeah, zi unajua itakuwa like usikojoe kwa kikapu wewe. Because unajua kikapu ikikojolewa mimi itanuka for long yani.
Eh, eh,
Naona ni kwenda kuchukua customers back and forth.
eh.
Mawas.
Ah, si unaweza chota madem jo hapa Kenya na hizo mavikapu.
Yeah.
Eh, na mtu asijue nani yako hapo ndani. Una wambosho tu.
Alafu najua pia ikafanya nikafikiria jo juu ya Hustler Fund jo.
Mm.
Yeah, this is an idea jo, maochaocha.
Mm.
Chukua ka Hustler Fund, sijui kaa kuna kikapu ya 5 sock jo.
Mm.
Gari wanatengeneza kikapu jo ya kuenda kubeba walevi kiwapeleka home jo. Alafu najua uzuri ni hustle na kukeep fit na pia ina nini jo.
Yeah. Kabisa.
Yeah, so ilikuwa like back in the days in Turkey.
Mm.
Yeah, but I think siku hizi Turkey wamekama wakakuwa more of
Na Turkey wali invent vitu mob. Si hata hii choo hii ya budung budung.
yeah.
Hii ya pit. Si ilikuwa inaitwa Turkish toilets.
Kani pit latrine.
Mm.
Oh, yeah, kwenda hiyo inabidingi ukuwe fit jo.
Mm.
Yeah.
Ah, hiyo naikumbuka hiyo ya Moshadha. Alafu najua sijui ni kwa nini jo Moshadha jo wekagi ile msumari.
Mm, mm.
Eh.
Mm.
Alafu jo mlango mingi ocha wanawekaga za kufunguka na nje
Mm.
Yeah.
Mm.
badala ya kufunguka na ndani. Unajua na hii at least tuko na shida ya choo.
Mm. Mm.
Mm, mm.
Tunajua every toilet lazima ifunguke na ndani.
Mm. Yeah, yeah.
Ndio angalau kumeweka jab hivi ndio
Yeah.
Mm.
just in case of anything.
Mm.
Unajua kuna wale kuja kwa wamenini.
Mm.
Mm.
Kuja kwa imenini.
Yeah.
But za ocha ni kuvuruta kiraya. But I think ni sababu kuna garaya mob.
Yeah, you can. Na ulikapitia nini ulionekana?
Mm.
Ocha ulipatikana nini?
Nilipatikana jo you guy. Unajua raya za ocha, unapata raya ilikuwa inapita kwa barabara huko.
Mm.
Inakuja tu imeingia kwa boma, imeingia kwa choo bila kujua kuna raya ya kawaida.
Mm.
Uko pale jo umesquat.
Niko hapo jo nimescore jo kiraya na kangaroo naangalia raya kwa macho. Ni nini?
Alafu najuaga ukiwa kwa hizo choo mtu wa garada
Eh.
Mm.
kusio utaki nolinge iguze chini unaweza
Eh.
Yeah.
hautaki uchafu, alafu uko vulnerable.
Utaki,
Unajua hivyo?
Eh. Eh, nilingole.
Kwa raya ukiuza ni nini alafu iko aje uji.
eh. So unajua umejibalance,
Eh. Eh.
Jo.
una nini, una balance tena mlango
Eh, bas.
Yeah.
'cause kama ina ile lock, unajua ni ngumu upate msee amesema ati nimeenda kulipia mlango ya choo.
Yeah, inabidingi ubalance. Yeah.
Sio mlango hata inanga hiyo lock.
Mm.
So umebalance mkono,
Yeah, yeah.
Mm.
Mm.
mguu, na una try kubalance shoulder.
Mm. So hiyo ocha hii raya inafaa unaigrab.
Mm.
Alafu uko au shida ni hiyo time uigrab,
Ah. Eh.
Yeah.
unataka try kurudisha rasa nyuma,
Eh.
Yeah.
hautalenga shimo vizuri. Unaweza sikia raya iko huko nje iko wewe lenga shimo wewe.
Na kuna vile
Eh.
Yeah, yeah.
unajua msee akiwa kama amekazwa sana,
Mm.
Yeah.
anafungwanga mlango na force na umeibamba, anaweza kutema nje.
Mm. Mm.
Si ndio jo?
Wanakutama nje. Niliuliza wewe hujasikia kudu ama nini?
Juu ya
Yeah.
Sinafanya kudu hapo, kila mtu anasikia kudu akiwa nje. Wewe hujasikia? Wewe wacha mla.
Nasikia ira.
Eh.
So kuna hiyo alafu story ingine jo, pia nilicheki ni ati the world's dirtiest man, raya fulani inaitwa Amou Haji, haikuwa imeoga for 60 years.
Mm.
Mm.
Mm. Wapi?
I think ilikuwa ni country, I think ni Iran.
Mm.
Haikuwa imeoga for 60 years.
Mhm.
Alafu najua nini ile happen jo, ikawa wasi wakakama wakaiconvince enda uoge jo.
Mm.
Mhm.
Sikuoga.
Mm.
Few weeks later ikadedi jo.
Oh, yeah.
Yeah.
It's a clean death.
Mm.
Nasikia hizo. Yeah, that's a clean death jo.
It's a clean death.
Yeah, really dead jo.
Eh.
60 years jo. Haujaoga for 60 years.
Mm.
Wanatry kuimagine ile uvundo hii raya ilikuwa nayo.
Mm.
Ilikuwa na uvundo na nusu. Sidhani kama hata alikuwa na familia.
Mm.
Juu sidhani kama kuna mtu anaweza ishi na wewe
Mm. Mm.
Mm.
kama hujaoga hizo miaka zote.
Yeah.
Lazima koto alikuwa anaishi solo.
I think kuna point, unafika hata unaacha kustink.
Mm.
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 Una eh.
Asi watu wananuka ni vile sasa we sense zako za harufu haziko. Hata ukikanyaga shonde unaona, siku hizi
Mm.
Mm.
mavi hainuki bana.
Mm.
Wewe mwenyewe ndio
Yeah.
Mm.
Yeah.
nose yako ime cancel out so many smells
Mm.
Yeah.
mpaka ika cancel smell ya shit sasa.
Mm. Mm.
Mm.
Yeah, so lakini kwetu bado iko, ai!
Mm. Mm.
Mm.
Maiti inatembea hapa. Yeah, unajua, unashindwa kama maiti inatembea jo.
Mm. Mm.
Yeah, sura hili dead after nini.
Mm.
Mm.
Yeah, alafu tukimalizia hata tumalizie jo na hii story jo.
Mm.
Kuna story interesting sana.
Mm.
In 2016 kuna raya ilirob bank. Hii ni US.
Mm.
Mm.
Yeah.
Alafu after kurob bank ikaenda ikasit kwa lobby ya bank.
Mm.
Ikasema ikangoja polisi wakam.
Mm.
Polisi kukam, nikabuda kako 70 years old. Vile polisi walifika akaambia mapolisi, jo nimechoka na bibi jo.
Mm.
Mm.
Nataka mnipeleke jela.
Mm.
Yeah. Alafu unajua nini?
Mm.
Kafikishwa kotini, kaulizwa na judge, we ni mhalifu? Hapana, nimechoka tu na bibi yangu.
Mm.
Unajua judge aliambia nini?
Mm.
6 months house arrest.
Wow.
Yeah.
That's murder.
Hiyo funzo kwa wengine jo.
Si afadhali umnyonge
Yeah.
Eh?
pasi.
Yeah.
Ila kuna vile wasajili vile tuko tunasema tunataka kudedicate ya Gibson hii show, ndio Mr.
Eh. Mm. Mm. Mm.
Ian hapa alianza kutuambia vile Makoha amekumaliza.
Mm.
Yeah.
Mm.
Yeah.
And that dude, nani Gibson, he didn't used to flinch yani.
Eh.
Yeah.
So Makoha anaambiwa alipe fine 200,000.
Yeah. Yeah.
He's there like, ah, si ndizo hizi hapa 200.
Eh. Mm.
Ai, anaambiwa hapana, ni 200,000.
Mm.
Mm.
200,000.
Eh.
Si afadhali mtu nyonke. Sasa raia yako
Eh.
Eh.
trying to fake a nini, to force a crime
Mm. Mm. Mm.
Mm.
ndio ingie neti, and
Inge jela jo. Alafu
Mm.
then yeah.
naambiwa jo rudi kwa bibi jo.
Ah.
Yeah, lakini watu wameoa mabibi hapa nje. Ndio bibi amue, yani umekubali jela lakini urudi kwa hiyo nyumba. Unajua lazima kuwa amekufikisha level nyingine.
Mm. Lazima kuna level fulani.
Mm.
Alafu unajua jela za sahii, sidhani kama hilo ilikuwa inaitagwa kiboko ya jela.
Mm. Mm.
Bado inakuaga kweli? Because kuna raia ilikuwa
I don't.
Z.
inatutishiaga Githare, nilipigwa viboko 7.
Mm. Mm.
Mm.
I don't.
Unapigwa kiboko moja kwa mwaka 2. Huwezi pigwa kiboko 2.
Mm.
Sasa tulikuwa tunajua hii ni kiboko gani?
Kulikuwa na hiyo theory.
Kiboko gani?
Alafu hiyo theory yako ilikuwa unapigwa na nani? Na mtu.
Hii raya ilikuwa inatuambia sijui ilipigwa na mashini.
Ilikuwa hiyo jo.
Ati mimi
Ati za stima, viboko za stima.
Yeah, ilikuwa viboko ya stima. Atikichapwa kiboko moja,
Rafa.
Eh?
hiyo tu, atikichapwa kiboko
Eh.
Ati natoka na nyama.
moja inatoka na nyama, alafu inachukua years kuheal.
Eh. Eh. Sasa unajua hii raya watu walikuwa wameogopa tu sababu hiyo. Sijui kama ni story.
Ni story. Hamkuambia vua shati wewe tuone.
Eh?
Lakini kuna raia iliniambia huko Uarabuni ziko.
Mm.
Yeah.
Mm.
Uarabuni bado ni medieval jo.
Eh.
Unaandikiwa 3 per week.
Eh.
Mm.
Lakini hiyo wiki yuko guaranteed hutaikaa chini.
Eh.
Yeah, jo. Uarabuni
Oh.
Kukaa kitako.
kana kuwaga serious.
Juu hiyo raya ilikuwa inatishia watu.
Zi.
Mm.
Nakumbuka juu ilikuwa inalewa.
Eh.
Mm.
Mm.
Inatembea jo inabonga. Mtu amepigwa kiboko ya jela utamwambia nini?
Mm.
Wamadha jo wanaingizia.
Eh.
Huyu asikiangi uchungu. Unajua
Yeah.
Hiyo lakini je, inanitupatana tu na Masai fulani na Nyahunyu.
alipigwa viboko ngapi jela?
Raia je imetoka mbio. Au inatoka mbio ikililia madha. Ushai notice hizo je? Ushai notice the worst thing about being a man ni the last line of defense wa madhako jo.
The last line of defense ni madhako.
Yeah.
Ulikuwa umesurvive viboko za jela.
Mm.
Watana ndauo fulani jo na nyahunyo.
Mm.
Anaanza kuitisha mamako jo.
Na kiboko cha maisha.
Mm.
Yeah.
Sidhani kama niliajapatana na raia imepigwa hiyo kiboko. Nilikuwa nasikia tu story.
Yeah. Ilikuwa katu story because we zile jela za Kenya zitatoa stima wapi ya kuchapa mtu kiboko?
Mm? Mm. Mm.
Ka kuna stima. Hata KPLC wanaweza kuwa like, hey, lipeni bill jo.
Eh? Eh. Eh.
Yeah, jo.
Because nakumbuka hiyo time tukifanya vioja mahakamani, tulikuwa tunaambiwa tuende law courts, Kibich, Makadara kusikiza.
Mm. Yeah. Mm. Yeah.
Na one thing ambayo nilikuwa na pick kutoka kwa hizo raya zote zilikuwa zinaingizia kiboko jo.
Nduru. Mm. Mm. Yeah, yeah.
Raya ni raya madara, lakini iko afadhali hata nifugwe miaka 40 kuliko miaka 10 na kiboko.
Mm.
Yaani ilikuwa imeingiza raya baridi hiyo design.
Yeah. Oh.
Afadhali alafu raya zingine zinamwambia afadhali miaka 20 kuliko ati miaka 5 na kiboko.
Yeah.
Mimi nakuambia ukweli.
Yeah.
Sasa raya iko hapo inaomba afadhali miaka.
Lakini unapata zile raya zimezoea kuchapwa iko, wacha hiyo kiboko ikuje jo.
Kafote.
Mm.
Je pia kukosa giza jo. Yeah. So hivi imekuwa ni the weekend update, ilikuwa ni ki holiday special pia in its own
Yeah.
Yes, I.
way. So vile tumesema jo, so ni happy, by the time tunaonana itakuwa happy new year, si ndio?
Yeah.
Yeah, Happy New Year.
So happy new year kwa wase.
Unajua yuge kuna raia ime ulikuwa unasema raia za Krisi ina watch na sasa ni Boxing Day na bado hajatoka hapo.
Yeah.
Mm.
Si ndio jo? Kuna msetu iko na sisi jo. So nawambia jo, next week
Yeah.
Yeah.
it's a new year.
Yeah.
Yes, I.
Yeah, we'll have another show for you on the first and second, but you need to get your life straight.
Yeah. Yeah.
Like, you need to look yourself in the mirror and ask yourself, is this my life?
You need to check yourself before you wreck yourself.
Is this my life? Hmm? Yeah. Lakini joka tunaongea mbaya hivyo, no sponsor show is a buda.
Yeah.
We are not talking to you, we are talking to this other guy.
Yeah. Yeah. Yeah.
These are the guys when you are your sponsor.
Mm.
Yeah, jo, this other guy who has
Yeah. Yes, I.
Mm.
his life choices asimpeleke vizuri.
Mm. Mm.
Yeah.
Yeah.
Tukimalizia tukisema poa poa.
Poa poa.
Blessed I.
Adwa mana guonyo gima ili kosidwa ni atigi Kiswahili. Atigi lugha ya kimombo nyako biane. Baby ni Nikikuona nafurahia, nataka kukupenda kama Gor Mahia.